Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shilole pamoja na mme wake ROMMY3D. Ujumbe wa ROMMY3D kuhusu uvumi kwamba wawili hawa, yani yeye na mkewe Shilole, wameachana, amepigilia msumari kwa kuandika ujumbe ambao tutaenda kunukuu. Kuna uvumi ambao unaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ukiwahusu wanandoa hawa wawili, yani Shilole pamoja na mume wake ROMMY3D kwamba wameachana. Hii ni baada tu ya Shilole kuonekana na mwanaume mwingine. Wadau wakaanza kuzungumza wakidai ya kwamba Shilole na mume wake sasa basi. Sasa ROMMY3D amekuja na kulithibitisha hilo kwa kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ujumbe ambao unaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Romy alikuja akasema kwamba habari ndugu zangu, kama ambavyo mmeona kwenye mitandao na hiyo ndio hali halisi, basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed aka Shilole naona tumefikia mwisho na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili na maisha yaendelee. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za mapenzi yetu. ROMMY3D anatoa shukrani zake za dhati kwa vile ambavyo wameishi kwenye mahusiano yao, kwenye mapenzi yao, kwenye ndoa yao. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu au penzi hili kuvunjika kati ya Shilole pamoja na ROMMY3D? Sasa ilikuwa ni uvumi, sasa imekuwa official baada tu ya ROMMY3D kudai ya kwamba ni kweli yeye pamoja na aliyekuwa mke wake wameachana. Mashabiki na wao wamekuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika aliyekuwa mme wa Shilole. Hebu acha tupitie maoni yao, na wewe dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba shukrani za dhati tena, kwani huo ulikuwa ni mradi wa serikali? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ogopa sana mwanaume akisema mwisho ogopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumwachia kijana mwenzangu kwani ni madaraka hayo? Kumwachia kijana mwenzangu kwani ni madaraka hayo? Lakini huyu hapa Simba wa Morogoro alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba kocha mkuu Manara, kocha wa viungo Dida, kocha wa makipa Esma Platnumz, kocha msaidizi Shilole. Wewe unadhani timu yako itakuwa timu gani hiyo? Kwamba kocha mkuu ni Haji Sunday Manara, kocha wa viungo atakuwa ni Dida, kocha wa makipa Esma, kocha msaidizi ni Shilole. Wewe unadhani itakuwa ni timu gani hiyo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mstaafu ROMMY3D, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini kachoka kuuza masufuria. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba niliwaambia kila mtu atasukuma hili gurudumu, ni swala la muda tu vijana, kwamba hili gurudumu kila mmoja atalisukuma, ni swala la muda tu. Lakini da, wamejua kutuliza Watanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vijana taratibu mtafikiwa tu, sio ni swala la muda tu vijana taratibu jamani, mtafikiwa tu, ni swala la muda. Lakini Mondi na Harmonize wapo sabu. Huyu akaja akasema hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndio umefunga kazi. Lakini mapenzi ya mastaa haya ni kichekesho kweli kweli, mtu anaandika maoni kama amejiuzuru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vijana tafuteni hela, oa saizi yako, lea familia yako, ipende penda mambo ya gurudumu itakukosti sana na utaaibika vibaya. Kwamba vijana tutafute pesa, tupende familia zetu, tukipenda mambo ya magurudumu du yatatukosti na tutazalilika kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa hizi ambazo ametusanua ROMMY3D aliyekuwa mme wa Shilole baada Baada ya Uchebe alifuata ROMMY3D na sasa amefuata kijana mwingine. Kuna baada ya hapo kuna kijana mwingine tena na mwingine tena na mwingine tena. Tia maoni yako hapo chini.